Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saa yako na majira yako yamerejea kwa ajili ya maisha yetu kusikia lile neno ambalo umelikusudia kwa majira haya kwa ajili ya maisha yetu. Nami nalitukuza jina lako na kuliheshimu. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu ambazo zimetuatamia mahali hapa zitokazo kwenye madhabahu yako katika damu ya Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri, tuko tayari utufundishe sawasawa na neema ambayo Mungu ameiachilia kwako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Nami kwa imani katika ulimwengu wa roho ninaiomba ile neema ya ushindi wa vita, neema ya utetezi wa vita, neema ya ushindi wa vita wa kila mmoja, neema ya utetezi wa vita katika damu ya Yesu Kristo imiminike mahali hapa iliyobebwa na huruma ya damu ya Yesu Kristo kwa njia ya msalaba wa Yesu. Katika damu yenye nguvu na uwezo ninaomba na kuamini nikisema amen. Tukae, mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Hebu mgeukie jirani yako afu mshike mkono. Umwambie Bwana Yesu asifiwe kamanda mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe kamanda mwenzangu. We ni askari halali katika jeshi la Bwana. Na Yesu uliye naye ndiye kamanda wa vita yako, ndiye Bwana wa vita yako. Kwa hiyo kwenye semina hii na siku zote za maisha yako, jizoweze kujiombea zaidi. Hama kwenye kuombewa ombewa, anza kuomba. Omba mpaka unashinda vita. Omba mpaka unauona ushindi wa vita katika jina la Yesu. Sasa mbona unaniangalia mimi umwangalie jirani yako? Hapa umekuja kuomba. Hatukuwekei mikono. Kama una shida yoyote itakuwa inaondoka ukiwa unaomba. Amen. Hama kwenye kuombewa ombewa, anza kuomba. Tafuta uso wa Bwana zaidi. Utakuja kuingia na mahali ambako sio sahihi. Umenielewa? Amen. Matangazo machache kabla ya neno. Leo mwishoni nitaomba kidogo sana kwa neema. Ila kesho sitafundisha. Kesho ni siku yetu ya maombi tu. Sema amen. Haleluya wanajeshi wenzangu. Kesho ni siku yetu ya kuomba tu. Kumbuka ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha. Maombi yako hayatoshi. Maombi yetu hayatoshi. Lazima kipimo kiwe kikubwa, ujazo wa maombi katika ulimwengu wa roho yawe ni mengi. Amen. Tangazo la pili, ongeza muda wako wa kuomba. Ongeza muda wa kuomba. Kama umejipangia kuamka saa 6, weka alarm, amka saa 6. Toka kitandani. Toka kitandani. Shika notes zako, anza kuomba. Mwite Roho Mtakatifu akusaidie katika kuomba. Muda hautoshi, ongeza muda. Kuomba kwa muda mrefu, hama kwenye hizo dakika. Hama, omba kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu akusaidie kuongeza muda. Amen. Kesho itakuwa ni siku yetu ya mfungo. Wangapi kwa lazima hii tumefunga? Hey, Mungu wa rehema. Tumebakiza siku ngapi tunamaliza? Hujafunga. Kwa lazima huwa tunafunga siku ngapi? Sema 40. Sasa kuanzia kesho hautafungua mpaka tunamaliza kwa lazima. Mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Kuna mambo hayawezi kutokea ila kwa kufunga na kuomba. Na mara nyingi kwenye Kwaresima Mungu akuongoze unafungaje? Ni mlo mmoja basi unakuja kula jioni tu. Unakula kidogo ili upate stamina ya kuamka kuomba. Ukishiba huwezi kuomba. Yaani ukishiba usiku huwezi kuomba. Utalala utaota na ndoto sijui mpaka za wapi. Kwa kuanzia kesho ni mfungo. Amen.
Lakini kesho hasa ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha ni kuombea kanisa. Mbona vigelegele vichache? Kesho tunaombea kanisa. Utaona kipande ninachotembea nacho leo. Kesho tutakuja hapa wote tumekasirika hapa na hapa. Yaani ni hapa tu, ni hapa. Haleluya. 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 Kesho tutatolea sadaka zetu kwenye bahasha. Andaa sadaka nzuri kwa ajili ya kanisa. Kanisa tutaombea maeneo mawili. Eneo la kwanza, makanisa tunayosali. Hapa tupo KKT Boma Ng'ombe Hai. Wewe sijui unatokea usharika gani, iwe ni Moraviani, ni Katoliki, vyovyote. Lakini kamwandikie Yesu mambo gani huyataki kwenye huo usharika. Vita iko wapi? Vita iko wapi na wapi na wapi? Mwandikie Yesu, usiandike jina la kwako. Alafu mwandikie Yesu mambo gani unayataka. Yesu ndio kichwa cha kanisa, atajibu kwa haraka. Vya kung'olewa vitang'olewa, vya kupandwa vitapandwa. Haleluya. Alafu nimekwambia kanisa tunalotoka, kanisa la pili ni wewe mwenyewe kama mwili wa Kristo. Yaani utajiombea sana. Katikati yetu hapa kuna watumishi wa Mungu hawajaanza kufanya kazi. Kwenye familia tuna watumishi wa Mungu hata hawajitambui kabisa. Lakini maombi ya kesho yatawafukua. Yatawafukua, watajitambua. Mimi ni Daniel, mimi ni Elia, mimi ni nani. Yaani kila mtu ataanza kujitambua kwenye nafasi yake, ili tuifanye kazi ya Mungu kwa ushirika. Mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naenda sasa kwenye somo. Si umenielewa? Kwa kesho tutapewa bahasha, nitaziombea sasa hivi, tutatoka nazo. Ndani ya hiyo bahasha utayaweka hayo mahitaji yako, utaweka na sadaka nzuri. Yaani ukiwa unaweka sadaka unasema hii kweli kanisa linaombewa. Tunataka kumsogezea Mungu kwa imani na Mungu atajibu, atafanya. Amen. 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 Somo tunalotembea nalo, kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yako. Kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yako au matokeo ya maombi yako. Na Mungu alishaamuru upewe, upokee kwenye maisha yako. Mungu alishaachilia kwenye maisha yako. Lakini tumeomba maombi mengi, tumetoa sadaka, tumefunga, tuna mikesha mingi. Wengine wameona matokeo kidogo, wengine hata matokeo hawajayaona. Wengine pamoja na yale matokeo shetani aliyafuatilia akayaua. Akayaua. Yale majibu akayaua. Kazi yake ni kuua tu. Biblia inasema shetani akija popote ni mwizi, anaiba, anachinja, anaua, anaharibu. Ndio kazi yake yeye na watu wake. Kwa ni lazima tupambane sana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 11. Mathayo 7 mstari wa 11 tusome. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Biblia inasema, tusome. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kabla hatujaomba, Huwa anajibu kwa sababu huwa tunaenda na damu ya Yesu. Akiona damu ya Yesu lazima asikilize. Asema ni huyu, mpeni. Tulishajibiwa siku nyingi katika ulimwengu wa roho. Hapa tunachoingia nacho roho ni kupambana na vita iliyoinuka kinyume na matokeo au majibu ya maombi yetu. Tumemsihi Mungu kwa vitu vingi, tumeomba sana kwa mahitaji mengi. Mwamini Yesu kwa somo hili, Bwana ameshaanza kujibu katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Tusome. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama mstari wa 15, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Yeye ni mwaminifu, hata nyamaza. Vita itaanguka, vita itaharibiwa, majibu yatapatikana. Amen. Yeremia 33. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Tusome tafadhali. Rudia tena, ongeza sauti. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mwandishi wa Biblia Kiswahili cha kisasa yeye anasema hivi, Biblia ya Habari Njema: niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Niite, nitakujibu, nitakwambia mambo makubwa ambayo hujapata kuyajua. Huyu anasema nitakuitikia, nitakuonyesha. Huyu anasema nitakuambia. Haleluya waombaji, haleluya tena. Atakwambia, atakujibu, atakuonyesha mambo makubwa gumu usiyoyajua. Iko Biblia inaitwa Neno. Huyu ana Kiswahili kifuatacho: niite nami nitakuitikia na kukwambia mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua. Mambo makuu yasiyochunguzika, lakini rohoni yatachunguzika, rohoni utaambiwa, rohoni utaonyeshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo machache ambayo nilikwambia lazima uyajue, mambo muhimu nilikupa kama manne tu. Jambo la kwanza, yalipo majibu au matokeo ya maombi yako au muujiza wako, hapo ndipo penye vita yenyewe. Na vita tunayopambana nayo, hatupambani na wanadamu, tunapambana katika ulimwengu wa roho wa giza, wa shetani na watendakazi alio nao. Amen. Tunapambana na ulimwengu wa giza wa shetani na watendakazi alio nao katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu waitumikie vita hiyo ulio nayo. Yaani shetani anataka kupambana na wewe, lazima akuinulie watu. Lazima ainue watu unaowajua na usiowajua, walio karibu na walio mbali, walio ndani na walio nje. Na vita ya ndani ni mbaya zaidi afadhali ya mbali. Anakumaliza hapo hapo kwa sababu anajua kila kitu cha kwako. Halo? Yes, huo ni ulimwengu wa roho. Lazima vita hiyo hiyo ulio nayo, sikiliza, vita hiyo hiyo ulio nayo, kupitia vita hiyo hiyo ulio nayo, shetani atainua kupitia ulimwengu wa roho wa giza wa malango ya kuzimu na mauti, atainua watu waje waitumikie hiyo vita, waje wakae kwenye hiyo vita, waingie ndani ya hiyo vita.
Awekeze mambo yake magumu ndani yao, ndio wakushambulie wewe. Lazima tuombe. Amen. Amen. Jambo la tatu, vita itaanguka, itaharibiwa, itaanguka. Anguko lake ni kubwa, anguko lake ni kuu. Ndio maana nikasema wale mliokaa upande wa adui, hama haraka kwa toba. Mungu kuna wakati ni mpole, kuna wakati ni mkali pia. Na Mungu ana wivu sana na kazi yake. Ana wivu sana. Amekuandaa mpaka umefika hapo. Amewekeza vingapi ndani yako? Mungu sio wa hasara. Mungu sio wa hasara. Haleluya, haleluya. Ana wivu sana na wewe. Kwa hiyo akuinukiae, ukiinuka kwa maombi ya vita na yeye anainuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vita itaharibiwa, vita itaanguka. Anguko lake ni kubwa, anguko lake ni kuu, pamoja na watu walioinuliwa ndani ya ile vita. Kama alituma wachawi, anatumia waganga, anatumia washirikina, watendakazi wake wote alio nao. Jambo la nne, nyuma ya hao watu walioinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza kuitumikia hiyo vita, nyuma yao kuna nguvu ya miungu. Nguvu ya miungu mbalimbali, nguvu ya madhabahu, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za majoka, nguvu za sadaka, nguvu za ibada. Ndio maana na mimi nakwambia ongeza muda wa ibada, ongeza muda wa kuomba, acha kula mchana, njoo kanisani hapa omba. Amen, amen. Anga la hapa na mbingu za hapa zimefunguka haraka. Ukiingia hapa unasikia kuomba tu. Amen. Kimbia na bodaboda, kimbia na gari yako, muda wa kula, jitenge, omba, omba, ng'ang'ana na hicho cha Mungu. Mnaweza mkasema mimi nasoma, mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi. Saa ya chai ya saa 4 nilikuwa naombea chooni. Chakula cha mchana naombea chooni. Usione vinaelea. Yaani watagonga hiyo choo, watagonga, watagonga, sifungui. Haijalishi kuna harufu, haijalishi ni pasafi, ni pachafu. Mimi ninachojua lazima hii vita ianguke. Hicho tu. Amen. Na mimi Bwana Yesu kweli alinibebesha mzigo wa makanisa. Yaani watu wakiniletea habari, mama tuna vita, Mungu wangu, Mungu wangu. Nakwambia naitafutia kipande. Lazima niitafutie muda. Kwa nini? Ni kazi ya Bwana. Ainukae kinyume na kazi ya Bwana. Kama adui anainua watu waitumikie vita, na Mungu huwa anainua watu kuiangusha vita. Mungu huinua watu kuiangusha hiyo vita ili kazi ya Bwana iende mbele. Haleluya, haleluya. Nyuma yao wana nguvu za ibada, wana nguvu za ushirikina, wana nguvu za damu, damu wanazomwaga, damu wanazotoa. Wamekunywa, wameoga, wanakunywaga damu, wanaoga, wanamwaga ili kuimarisha agano kwenye hiyo vita. Alafu nyuma yao wana viapo, wanaapa, wanapinga, wanatunza siri ya kiapo kwamba ni lazima huyu mtu tumfanyie 1 2 3 4. Uko uweza wa Bwana ndani yetu sana kutusaidia kwenye maombi ya aina hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kwa sehemu nataka tuangalie nguvu ya miungu yao inavyowasaidia kufanya kazi. Nitakupa mifano michache hapo mwishoni tutaomba tukiwa tunatoa sadaka. Utatoa sadaka madhabahuni, unarudi kwenye kitu unaendelea kupiga. Sema amen. Sema amen tena. Haleluya. Kile kitabu cha, ngoja nikurudishie ile habari ya Naboth. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo. Huu mfano niliusema na urudia tena. Tutasoma tena. Nataka nikuonyeshe jambo katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Tuanze kusoma. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme Wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi. Mimi nilikuwa najiuliza maswali, subiri, kwa nini sasa yeye hilo shamba zuri zaidi asiendelee nalo, anataka la Nabothi? Si ni hapo sasa? Eti tu kwa sababu liko karibu na nyumba ya ikulu, liko karibu na nyumba ya mfalme. Labda kuna wakati wanasema Nabothi hana hadhi ya kuwa na shamba karibu na nyumba ya mfalme. Lakini haki ni ya kwako, mali ni ya kwako. Halo? Ehe. Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawa sawa na thamani yake. Endelea. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Ehe. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, naye ana moyo mzito. Rudia tena, ongeza sauti. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza huko uso wake, akakataa na kula. Shamba sio lake, ndoa sio yake, cheo sio chake, utumishi wala sio wake, ni wa kwako. Ila tu hataki. Anataka yeye, anataka ule urithi, anataka ile baraka yako yeye. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alijibu maombi ya Nabothi. Wazazi wake wakampa shamba la urithi, kwamba lima mwanangu hapa, endelea kulima, endelea kuuza, tunza watoto wako, tunza maisha yako. Kupitia shamba hili utajenga, utalipa ada za watoto, utatoa sadaka kanisani. Haleluya. Basi tuendelee mbele. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe mimi shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, soma kwa nguvu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Mimi nitakupa hicho cheo, mimi nitakupa hiyo ndoa, huyo mwanamke nitamtoa. Mimi nitakupa hiyo nafasi, nitamtoa huyo. Aha. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Walikaa pamoja na Nabothi. Twende. Akaandika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga. Walifanyaje? Walifunga. Na sisi tutafunga. Hata nikimaliza semina usifungue mpaka kwa lazima. Yesu akiwa anafufuka na wewe unatamka ushindi. Pigeni mbio ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Unaona funga yao? Funga yao ni mbaya. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unapowainua watu waitumikie hiyo vita kukushambulia, na wao huwa wanafunga. Ona unavyoniangalia. Na wao huwa wanafunga, wanatoa na sadaka, wanakutaja na jina. Tuliona Paulo, watu zaidi ya 40 walikuwa wamefunga mfungo kavu, hawali hawanywi mpaka wamuue. Mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Twende. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu wa mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe Ili afe, akashtakiwa kwa kesi ya kusingiziwa. Lakini si alimwambia mimi siwezi kukupa urithi wa shamba la wazazi wangu. Akumtukana, si mnanielewa? Haya, twende. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini kwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu watu kufunga, wakamwendea Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili wasiofaa wakaingia, wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo akamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Twende. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka utamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka alitelemkie shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Mimi niko kwa Yezebeli. Walisikia maneno ya Yezebeli. Ahabu akuchukua hatua, lakini mke wake alichukua hatua. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mistari michache ya mwanzo. Wafalme wa Kwanza 19, rudi nyuma kidogo. 19 mstari wa kwanza. Amen. Hii ni habari, ni matokeo ya Eliya alipomaliza kuwachinja wale manabii wa Baali, na moto wa Bwana ukashuka ukateketeza ile madhabahu. Sasa hapa ni mwendelezo. Halo, tusome. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Ushaelewa? Hem, tusome tena, ongeza sauti. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huo kama roho ya mmojawapo wa hao. Kwa nyuma yake alikuwa na nguvu ya miungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Alikuwa na nguvu ya miungu, akaweza kuondoa roho ya Nabothi. Okay, tutafakari mimi na wewe. Kama Nabothi asingekufa na akainuka kimaombi, angepambana na nani? Wewe kwa haraka haraka, angepambana na nani? Asingepambana na Yezebeli. Angepambana na nani? Na Ahabu. Angepigana vita muda mrefu, kwa sababu Ahabu hana hiyo nguvu nyuma yake. Angeenda muda mrefu sana. Ni Ahabu, ni Ahabu. Kumbe miungu ya mke wake. Na ukifuatilia huyu mwanamke alikuwa anauaua watumishi wa Mungu sana, mpaka Mungu anamuinua Eliya kwenda kupambana. Halo? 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 Ngoja nikupe mfano mwingine. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kitabu cha Waamuzi. Sitasoma mistari yote, nitaenda kwa kurukaruka. Waamuzi sura ile ya 16. Nianze na mstari wa 4. Kitabu cha Waamuzi. Ngoja nikupe mfano mwingine. Nyuma yao kuna miungu. Ngoja nikwambie, kama ulikuwa unamuona ni mtu anapambana na wewe, Tutaenda nyuma yake. Ndio maana Mungu alikuja kumpaka mafuta Yehu. Yehu alienda akamuua Yezebeli. Kwa hiyo Yezebeli alikuja akafa, sema alikufa. Habari ndio hiyo. Habari ya mjini kuanzia sasa ndio hiyo. Mbona usemi kwa ushindi? Nitasema mwenyewe. Amen. Ndio maana nimekuambia hama upande wa adui kaa upande wa Yesu. Waamuzi 16. Hii ni habari ya Samsoni alimpenda Delila na alimuoa. Sasa naenda nafupisha, tusome. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100, yani 1,100. Sikiliza, Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu na kuzaliwa kwake ulikuja ujumbe kutoka kwa Mungu, na mama yake alikuwa tasa. Mungu akafungua tumbo, akaambiwa utazaa mtumishi. Amen. Atakuja kuwaokoa Israeli na nguvu za Wafilisti, lakini usinywe pombe, ni mnadhiri wa Mungu. Na wembe hautapita kichwani kwake. Yule malaika akasema nao, akasema nao, akasema nao, akasema nao, akazungumza na yule mama mke wa Manoa, akamwambia ujumbe mzima. Lakini mi najua ya kwamba Samsoni alipozaliwa, katika ukuaji wake wazazi wake walikuja kumwambia kwa nini ana nguvu hizo, kwa nini anafanya kazi ile. Amen. Haya, twende, subiri kidogo. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila mke wake. Sema Delila mke wake. Na alikubali. Unafikiri alikataa? Alikubali. Wakamwambia mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila huyo. Na akakubali, hakukataa. Sasa hii habari ni ndefu, utasoma mwenyewe. Mstari wa 15. Nipe mstari wa 15. Nenda ukasome. Kaliendelea kumwambia yale na yale na yale. Twende tusome wote. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Ikawa kwa vile, soma, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe au kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Twende. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, manake walimpa. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana. Haya yalifanywa na mke wake, yamefanywa na mtu wako wa karibu sana, na wewe hujui kama kafanya. Subiri kidogo, subiri kidogo. Mara hii alipoamka Akagundua Bwana amemwacha, hayuko pamoja naye tena. 21. Wafilisti wakamkamata. Soma kwa nguvu. Wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, maanake walimweka gerezani. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha, ongeza sauti, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, vita ya utumishi wa Samsoni, wakati shetani anapanga kuua alichokuwa amepewa na Mungu. Mnanielewa sawa sawa? Japo kuzaliwa kwake Mungu aliingilia kati, haijalishi. Kwa shetani akawainua watu Wafilisti na wale watu Kumbe nyuma yao wana mungu wao anaitwa Dagon. Sasa katika ulimwengu wa roho walianza na mungu wao kwanza, ndio wakamuingia Delila. Halo, mke wako atakugeuka, mume wako atakugeuka. Ila tu huyu mwanamke ana malango ya adui ya kuingilia. Kwa wakapata walali wakapenyea hapo. Watakuogopa wewe. Hey, Yuda alikaa kwenye upako lakini aliendelea na shughuli yake. Leo wewe Msukuma wa Mwanza unayekula viazi na mihogo na maziwa ya mgando na kisamfu cha karanga na nyama iliyochomwa nzuri, shetani atakuogopa. Hawa. Umeona, wakarudi wakamtolea sadaka Dagoni mungu wao, wakafurahi. Hivi unanielewa sawa sawa? Alafu wakasema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. 24. Na hao watu walipomuona walimuhimidi Mungu wao, manake walimsifu, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Umeona, nyuma yao kulikuwa na miungu. Inaonekana mwishoni mwishoni, lakini ujue walianza nayo. Walirudije kutoa sadaka kama wakupatana na Mungu wao? Haijalishi walivyopatana. Ngoja nikwambie siri hii kidogo. Ngoja nikwambie siri moja ya Dagon, kitu kilichotokea kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Ngoja tuone Dagon. Kumbuka Mungu alimpaka mafuta Yehu, Yezebeli akafa. Halo? Ngoja tuone Dagon alishughulikiwaje kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 5. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari ya kwanza hapo mwanzoni. Samueli wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Tusome. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo huko Ebenezeri hata Ashdod. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Unanielewa sawa sawa? Anza kuona ushindi katika jina la Yesu. Kumbe Dagon imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena, manake walienda katika ulimwengu wa roho wakamposition. Tuendelee kusoma. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu.
Mwambie jirani yako kitaeleweka, we nione hivi. Lazima kwenda sana katika ulimwengu wa kiroho. Nyuma yao kuna miungu. Na sasa ngoja nikwambie, hii miungu yao unayoisoma hapa ni Mungu mdogo. Sema Mungu mdogo. Sema ni Mungu mdogo. Mimi nilichofurahia hapa, sanduku la Bwana walilipeleka kwenye nyumba ya Dagon. Sisi wa Agano Jipya tutaingia ndani ya nyumba za miungu yao katika ulimwengu wa roho. Umenielewa? Unanielewa? Unanielewa sawa sawa? Sema kwa damu ya Yesu naipambanisha miungu yao uso kwa uso na damu ya Yesu, na damu ya Yesu Kristo. Ndio tuishaanza hivyo. Nakupa mfano mwingine. Tutaipambanisha. Umeona hapa walikutanishwa. Walikutanishwa pamoja. Sanduku la Mungu na Dagon. Dagon ilianguka, haikusimama. Wataanguka, hawatasimama. Miungu yao itaanguka, haitasimama. Eti kumbe Mungu wao ana kichwa. Mungu wao ana mikono. Sijui alikuwa na miguu, mimi hata sijui. Sisi tuna nguvu kuliko wao. Mungu wetu ana nguvu kuliko wao. Ni sawa, tumeomba muda mrefu, majibu ya maombi yalizuilika au yalikwama kwa muda mrefu, adui aling'ang'ana tusiyapate. Itaanguka miungu yao na majibu yetu ya maombi yatainuka. Ngoja nikupe mfano mwingine. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Nisipokupa mifano hauwezi kuchaji kiroho, ukakasirike kabisa. Ndio maana kuna wakati Biblia inasema walipochagua miungu kukawa na vita malangoni. Hiyo miungu yao walionayo huwa inakuja inaanza kufanya vita kwenye malango yako. Na usipokuwa na wewe unainuka kimaombi utakufa. Nabothi alikufa akaacha na shamba, na shamba likachukuliwa. Unafikiri tuna wangapi wameshindwa vita wamekufa? Walinyoosha mikono, basi basi basi. Hawana vitu vyao. Kuna vita kubwa sana mtu anapokuwa anainuliwa na Mungu kwenda kiwango kingine. Vita yako sio ndogo, vita yako ni kubwa, kwa sababu unakwenda kiwango kingine ambacho shetani hapendi hayo matokeo ya kiwango kikubwa. Sikiliza, tutaenda vita iinuke, tutapigana, tutapigana, tutapigana. Hatutakata tamaa, hatutachoka. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Wakiinuka na wewe inuka. Wana miungu yao sawa, leo umejua tutamuinua Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Kama watu tu walipeleka sanduku la agano, Dagoni akaanguka, si zaidi sana sisi wenye damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Hii ni habari ya Daudi anaingia vitani kwenda kuyasaidia majeshi ya Bwana. Sitasoma mistari yote, naomba nianze na mstari wa 24. Kafanye homework yako kusoma Biblia. Mstari wa 24 tusome. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atatajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kufanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Ehe. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu, manake Goliath, na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Weka pause kidogo. Alikuwa anatukana majeshi ya Mungu, anatukana watumishi wa Mungu, anadhalilisha kazi ya Mungu, anaharibu ambacho Mungu amekianzisha. Naongea na watu hapa, ni aibu tu.
Hataki kazi ya Mungu isimame. Sikiliza, Yesu ana miungu ya kwake, si tuna Mungu aliye hai. Wafilisti wapo mpaka leo. Akina Goliati wako mpaka leo. Unafikiri hawapo? Biblia unafikiri imetuandikia kama mapambo? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu Biblia inasema lafaa kwa mafundisho. Amina, amina, amina. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosea nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili amwelekee mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe huu kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, haijalishi. Daudi akamwambia Sauli mtumishi wake alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alipokuwa akija simba na dubu, anamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka na kumfuata na kumpiga. Alikuwa anatoka anamfuata simba. Kana washuhudia, jamani, mimi kule machungani, hizi ndio zangu. Yaani haya ndio maisha yangu. Huyu, sema huyu, nitampiga, nitampokonya vinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu. Nikampiga na kumuua. Alikuwa anashika ndevu za simba. Jaribu wewe uone. Nipe mstari unaofuata. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sema amen. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani pake, akamvika. Niliweka pause kidogo. Alimvalisha mavazi ya vita. Sema, e Mungu uliye hai, nivalishe mavazi ya vita katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio tayari hivyo. Ndio tayari wote tumeshavaa mavazi ya vita hapa. Mstari wa 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Pamoja na kwamba alivua, ile mamlaka ya kiroho ilikuwa imeshamvaa tayari. Haleluya, amen. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano. Sijui alikuwa anatungua ndege katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Katika ulimwengu wa roho huwa hakuna umbali. Tutawaendea pale pale walipo. Tutasafiri umbali wa rohoni kwa damu ya Yesu. Yaani haijalishi akushambulia yuko wapi. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Tukisema tunaingia, ujue tumeingia. We subiria matokeo. Wasubirie matokeo. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau. Endelea kusoma. Kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Subiri. Haya. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Weka pause kidogo. Mfilisti alikuwa na nini? Alienda vitani na miungu yake. Si unaona alikuwa nayo? Nyuma yake kuna miungu. Halo, halo, halo. Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Alikuwa anamlaani ili ashindwe vita, anamlaani ili afe. Akaona hebu ngoja tuone. Daudi alijibu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe, rudia tena soma. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Daudi naye akajibu. Kwa hiyo wakati Goliathi anamlaani kwa miungu yake, Daudi wakati anaongea alijibu ile laana ya miungu ya Goliath. Mnanielewa sawa sawa? Kwa wakati anaongea huyu Bwana wa majeshi kwa jina lake Mungu wa Israeli aliinuka moja kwa moja akaenda kwenye miungu ya Goliath. Haleluya. Ngoja haya twende. Ndipo Daudi akamwambia no, no, no. Ndipo okay. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo, sema siku hii ya leo atakuua mkononi mwangu. Endelea. Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu Kiingereka. Si mnaona tunavyokwenda eh? Yaani kesho wote tunakuja tuko hapa. Tunakoki silaha zetu vizuri, mashine gani za kutosha katika ulimwengu wa leo ni tu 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 kila mahali. Haleluya. Mstari unaofuata. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akakimbia mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na huyo Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake, lakini alimuua. Wakati anatamka lile neno, ninakuja kwako kwa jina la Bwana, akamtamkia leo mzoga wako wewe nitakutoa kichwa. Alikuwa anammaliza kiroho. Jambo lolote unaloliona katika ulimwengu wa mwili lazima lianzie katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, na ulimwengu wa roho ndio una nguvu zaidi ya ulimwengu wa mwili. Pigana vita. Wewe watu wanakutukana unanyamaza tu au wapi? Nenda mlimani. Yaani ukishuka unasema kweli nimeshuka. Amen. Amen waombaji. Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Twende. Ndipo Daudi akakimbia mbio, akasimama juu ya Mfilisti. Mnaelewa sawa sawa?
Twende. Akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Alimuua kwa kutumia upanga aliokuwa nao yeye Goliath. Alipoona hili jiwe limeingia sawa sawa, yani kimemuingia vizuri, akakimbia, akaruka juu yake. Maana Goliath alikuwa mtu mkubwa. Kakaruka juu, kakasimama, kakachomoa ule upanga, kakakata kichwa. Mnanielewa? Aha, twende. Nao watu wa Israeli wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka kufika Gath na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Sharim mpaka Gathi na mpaka Ekron. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara. Unaona muujiza wao huo hapo. Wakateka nyara. Majibu ya maombi yao yakaachiliwa. Baraka zao zilikuwa zimemilikiwa na mtu mwingine, wakachukua. Haleluya. Haleluya. Mstari unaofuata. Naye Daudi, msoma, alibeba nini? Alibeba nini? Kumbuka alibeba kichwa kikiwa bado kina bleed blood. Jamani, kichwa cha Goliath hiki hapa. Yaani sijui kile aliyekutana naye. Unajua ukikutana na mtu amebeba kichwa cha mtu si ni hatari eh? Anaambia ndio tayari nishamaliza vita. Nakwambia, wakung'olewa watang'olewa. Wakufa watakufa. Si alisema usimwache mwanamke mchawi aishi? Akiwa wa kiume ni hivyo hivyo. We usomi maandiko. Sasa tuko vizuri. Tuko vizuri, si ndio? Mungu wetu ana nguvu sana. Ana uwezo mkubwa. Ana mamlaka ya juu kuliko ya kwao. Nataka nikupe mstari mmoja hapa alafu tuingie kwenye maombi ya muda mfupi tu kwa sababu kesho tutaomba muda mrefu. Ufunuo 19 mstari wa 11. Umeona kila aliyekuwa anapigana vita alikuwa na nguvu ya miungu. Yamkini tumepigana vita muda mrefu hatukuwahi kushughulika na miungu yao. Leo nilikuwa namwambia Bwana Yesu topiki za miungu hizi, yaani huwa ni lazima nikae kwenye eneo wiki tatu, lakini sasa siwezi, semina zilizoko mbele ni nyingi. Yaani tulipaswa tu wakunje hawa kwa miungu hawa kwa muda mrefu. Yaani mpaka tunamaliza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Pakaliki hapa mjini. Hapakaliki kwenye ukoo. Hao walio na hiyo miungu hapata kalika. Basi tu. Lakini tumwamini Bwana Yesu kwa neema ya leo na kesho tutasogea kipande. Amen. Tusome. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki anahukumu na kufanya vita. Anahukumu na kufanya vita. Atahukumu na kufanya vita. Nabothi akuinuka kuomba. Tunamshukuru Mungu, Daudi aliomba. Samsoni alichelewa. Amekuja kumaliza mwendo, hana macho. Hana macho. Mzaliwa wa kwanza wa familia ya Manoa. Wakamdhihaki, wakawa wanamuita anawachezea chezea. Mtumishi wa Mungu akaacha kufanya kazi yake, wakamweka gerezani, wakawa wanamtesa. Walimtesa kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana. Kamata sadaka yako. Tufani inapo vuma sana moyoni mwangu, huona huo na pa kujificha mkononi mwake. Tufani, tufani Napovuma sana moyoni mwangu, uona ficha mkononi mwake, unificha. Imba, imba, imba. Adui hatani pata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha
Unificha, unificha, adui
adui Baba, unificha Yesu mkononi. Hebu subiri kidogo. Mbona tunaimba bila uhai? Tunaweza kweli tukaimba Yesu utuficha mikono nani mkononi mwake, alafu hatutumii nguvu? Eh? Lazima utumie nguvu. Haleluya. Tutarudia tena tufanye inapovuma. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona. Piga makofi, piga makofi. Kujificha mkononi mwa Mungu, unificha, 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 unificha Yesu, unificha mkononi mwake, unificha. Imba, imba, imba. Unificha Yesu, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yani sogeza kwake, naijua, naijua si hasirani ya
Mapenzi yake.
Pengine kuna taabu yani
Sogeza kwake.
Naijua,
Naijua
si hasirani ya
mapenzi yake.
Baba unificha, unificha, oh adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Adui, adui Roboyanda rabosata rabasaya. Hallelujah. Baba mkononi mwako. Inua sadaka yako. Sema, e Mungu uliye hai, na inua sadaka yangu mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, kwa njia ya damu ya Yesu, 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 kwa njia ya damu ya Yesu. Ninakuomba e Bwana, pokea sadaka yangu, sikia na maombi yangu ya jioni ya leo. Waliinua sadaka zao wakaitolea miungu yao ili wainue vita juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Nami nakutolea sadaka kwa njia ya damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Ninakuomba e Bwana, naomba neema ya ushindi wa vita, naomba neema ya utetezi wa vita kwa njia ya sadaka hii katika jina la Yesu. Siwezi bila wewe. Wana miungu yao, lakini wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote katika jina la Yesu. Tutatoa kwanza sadaka kabla sijaachilia maombi. Ukiwa unapita hapa mbele una maneno mawili tu kwa sadaka hii. Ninaomba utetezi wa vita, ninaomba ushindi wa vita uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Tutaanzia kule nyuma tafadhali. Karibu kwenye madhabahu. Njoo, njoo unaomba, njoo unaomba. Baba, katika jina la Yesu, katika jina, njoo ukiwa unaomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba utetezi wa vita, omba ushindi wa vita kupitia sadaka hii na damu ya Yesu. Ni kweli wana miungu yao, lakini tunaye Mungu aliye hai, ana nguvu kuliko wao katika ulimwengu wa roho. Vita ni ya Bwana, vita tutashinda, kuomba tutaomba katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba, omba, mbona mnanyamaza? Omba mpaka ifike zamu yako. Fungua kinywa tafadhali. Waombaji, mbona mmenyamaza? Mbona umenyamaza? Sema naita neema ya damu ya Yesu juu ya ushindi wa vita yangu, utetezi wa vita yangu katika jina la Yesu. Endelea, endelea. Baba, ninaomba utetezi wa vita, ninaomba ushindi wa vita uliobebwa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ushindi wa vita wa watu hawa, ushindi wa vita wa mama yule katika ulimwengu wa roho. Tunaomba utetezi wa vita, e Bwana, kuanzia sasa. Ni kweli waliinuka na miungu yao, wakaja kwenye hiyo vita, wakaja kumshambulia. Shetani aliwainua watu wakaitumikia hiyo vita. Nyuma yake walikuwa na nguvu ya miungu yao. Kina Nabothi hawakuomba. Sisi wa leo tunaomba, e Bwana. Nabothi hayupo, lakini sisi tupo, tunainuka kuomba. Ninaomba e Bwana uachilie neema ya ushindi wa vita, neema ya utetezi wa vita iliyobebwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, iliyomwagika pale msalabani. Tamka neno, tamka neno. Neema ya ushindi wa vita, neema ya utetezi wa vita. Koria mashanta rabasaya, kuria mashanta rabasaya, rimando robosaya. Wale wanaonena kwa lugha wanene kwa lugha. Iko roboyanda rabasaya. Katika ulimwengu wa roho tunaendea majira mapya, tunaendea msimu mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutabaki mahali tulipo, hatutabaki kwenye kiwango kile kile. Yeye ni Bwana wa vita, aliinuka akapigana vita nyakati za Agano la Kale. Si zaidi sana sisi wa Agano Jipya, katika neema ya ukombozi iliyobebwa ndani ya kifo cha Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, ninaomba neema ya ushindi wa vita kwenye maisha yao. Naomba neema ya utetezi wa vita kwenye maisha yao. Wewe ni mtetezi wetu, ninajua mtetezi wangu Yesu yu hai. Ninaomba neema ya ushindi wa vita na utetezi wa vita kuanzia sasa. Omba, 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 omba. Omba neema, omba neema. Mbona mnanong'ona?
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza maombi, ongeza maombi. Neema ya Mungu kushukie mahali ulipo. Neema ya Mungu kushukie mahali ulipo. Neema ya Mungu, mwambie Bwana, kwa sadaka yangu hii nitetee vita.
Nahitaji ushindi, nahitaji ushindi, nahitaji ushindi, nahitaji ushindi, nahitaji ushindi, nahitaji ushindi katika kila mipaka, katika kila mipaka, katika kila mipaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Wale malaika wa vita waachiwe, wale malaika wa vita waende wakakitwae huo ushindi kwa damu ya Yesu, huo ushindi kwa damu ya Yesu, huo ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa vita waihukumu hiyo miungu, waihukumu hiyo miungu, waihukumu hiyo miungu, miungu ya kifamilia, miungu ya ukoo, miungu ya nchi, miungu ya kila eneo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba neema ya Mungu ishuke juu yako. Omba neema ya Mungu ishuke juu yako. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usiwe kama Rehoboti. Usinyamaze kimya. Omba neema ya Mungu iwe juu yako. Omba neema ya Mungu iwe juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hasira ya kimungu ikakae ndani ya moyo wako. Hasira ya kimungu ikae ndani ya moyo wako. Hasira ya kimungu ikakae ndani ya moyo wako. Chukia, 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 chukia kwa damu ya Yesu. Chukia hiyo vita, chukia hiyo vita, chukia hiyo vita, chukia hiyo vita, chukia hiyo vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu siku ya leo ihukumiwe, ihukumiwe, ihukumiwe. Hiyo sadaka, hiyo sadaka unayoachilia juu ya madhabahu, sadaka unayoachilia juu ya madhabahu ifanike kuwa ni moto, ifanike kuwa ni moto, ifanike kuwa ni moto, ifanike kuwa ni moto, ifanike kuwa ni moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba.
Hiyo vita ikome, hiyo vita ikome, hiyo vita ikome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Omba, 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 omba. Omba neema, omba neema, neema ya ushindi wa vita ulio nayo, neema ya ushindi wa vita ulio nayo, neema ya ushindi wa vita ulio nayo. Haijalishi vita ni nyingi, mwambie Bwana, kwa sadaka hii nachanganya na sadaka ya damu ya Yesu, ninaomba neema yako ya ushindi, neema yako ya ushindi, neema yako ya ushindi jioni ya leo na ndani ya wiki hii nione, e Bwana, ushindi wako kwenye kila vita iliyoinuliwa juu ya ndoa, juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya elimu, juu ya uchumi. Mwambie Bwana, rapakoramanda, ninaomba neema, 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 neema ya ushindi wa vita hizi zilizo mchanganyiko. Rapanda rabaka andarabasira mando rapako, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, ndiyo iwashukie, iwashukie, iwashukie wa baba na wa mama, watoto wa kike na wa kiume na vijana, juu ya vita zilizoinuliwa juu ya maisha yao, dhidi ya ndoa zao, dhidi ya mahusiano yao. Rapakora ramandarabako. Baba, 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 tunaomba hiyo neema itushukie, neema yako itujirie, neema yako iachiliwe juu yetu Bwana, juu yetu Bwana, ya kushinda hizo vita, ya kushinda hizo vita zilizoinuliwa, zilizoinuliwa, zilizoinuliwa na wachawi na waganga na washirikina, wataabishaji, warogaji na mapepo yao na majini yao na vifungo vyao na mikataba yao na sadaka zao. Bwana, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema. Ndio mwambie Bwana, wewe ni Baba, naomba hiyo neema ya ushindi wa vita, ya ushindi wa vita, ya ushindi wa vita, ya ushindi wa vita. Iko hii sadaka ninaichanganya na sadaka kuu ya damu ya Yesu, ili neema yako, neema yako inijulie, neema ya Bwana ikujilie baba, ikujilie mama, inuke kukushindia vita zilizoinuliwa, zilizoinuliwa kupinga maombi yako, majibu yako haupokei. Mwambie neema imebaki, neema yako, neema yako tu, neema yako tu, neema yako tu. Hatuwezi, lakini neema yako ikitujilia tunaweza. Katika wewe utupae nguvu za kushinda vita. Rapanda rapa handarabakora manda Handarabakora madarabaka indarapa handarabasakara mandira.
Yes. Hey.
Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana.
Ndio. Ekayapa. Rikesheta ya makora pa.
Rapakara.
Mandira kakoria Indaria pakoria masanta ya makoya.
Hiyo neema, ndio,
Yenderepa ya ndira kakuria.
ndio,
Yenderepa ya mandira basaya.
ndio.
Yenderepa ya mandira bakuria.
Shakapa, shekepa.
Yekakoria masanda ya mandira pakoria.
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana.
Yeketa ya basaya. Ripasia naka. Hey. Hey. Hey.
Kingeleka ngoma ngomai rapakora saka.
Ramandiko.
Tunaachilia hiyo neema, tunaachilia hiyo neema ya Baba, neema ya Baba, neema ya Baba, neema ya Baba ya kutushindia, ya kutushindia, ya kutushindia, ya kutushindia vita zilizoinuliwa kwenye maisha yetu.
Neema.
Tumeomba sana, tumefunga sana. Oh Baba, leo tunasema tunaomba neema yako tu, tunaomba neema yako tu, tunaomba neema yako tu, tunaomba neema yako tu.
Hey. Hey.
Rapakora, ili tushindie Baba, itushindie, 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 itushindie.
Mandi. Hey.
Rapakara ayandarapo ayandarakatapa indarapako andarapasakapa. Hakuna linaloshindikana kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Rapakara, hata kama vita ni ngumu kiasi gani, lakini Bwana iko neema yake, iko neema yake ya kukushindia, ya kukushindia, ya kukushindia dhidi ya hiyo vita, dhidi ya huo mpambano ulio nao. Rapanda rabako, rapandara rakatapa yandarabasaka indarapako hainda hindarakasira andaramantera hapandara bakara hapandira kasara hapandara bakara mandara yandarabashakapa indarabashakapa indarabashakapa indarabashakepa yenderepa yandarapa yandarapa karamandaraboko.
Kapokoko yanta yapa yekekaria nasa ikayantika yopoko rabasaya ikayanta rabakoria ikayanta yabasaya ramanda rabako yinda yaka yapariko koria basaya. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yes, iko neema. Yes, iko neema jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Ropokosaka, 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 ropokosaka. Iko neema, iko neema, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana imeachiliwa jioni ya leo.
Inda kakoropo yata neema ya Bwana. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Hey!
Tunajiunganisha na sadaka hii na sadaka ya damu ya Yesu. Hiyo neema itujilie leo, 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 ili kutushindia hizo vita, mchanganyiko kwenye maisha yetu. Tumeomba sana, tumelia sana, tumetoa sadaka, tumefunga sana, lakini twaingoja neema ya Bwana. Twaingoja neema ya Bwana, twaingoja neema ya Bwana, twaingoja neema ya Bwana. Indarapaka handara mandara bakara indirimandara bakora handara mandara bakara indirimandara bakura mandara hamandira mandara hamandara mandara mandira akapandira sakapa handara bakora hakandi amanda amade hapandira masira yendara bekora hapakarabashai hapakarabo hindarabako handaraba hindarabakora mata hekenderebesai handarabakora papa. Yes, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako.
Ndio. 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 Hiyo neema ya Bwana, neema ya Bwana iko sahihi, inawashukia watoto wa Bwana. Neema ya kushinda hiyo vita, neema ya kushinda hiyo vita, neema ya kushinda hiyo mauti, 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 neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana ya kuishinda hiyo miungu, ya kuishinda hiyo miungu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Huo uvuli uondoke juu ya maisha yako. Uvuli uondoke, uvuli uondoke, uvuli uondoke, uvuli uondoke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ripa yanda robo santa ya bakuri ya masaya rimandira bakoria rabo santa ya bakura yedese terebo saya andira ramanda rabakora rimandira kakora basaya ramandiko koria masaya rekeke rimandira ramandira bakoria masaya rimandira bakoria maseterebo saya kora katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani ya mwana kondoo, damu ya thamani ya mwana kondoo, damu ya thamani ya mwana kondoo, iharibu kila vita, iharibu kila vita, iharibu kila vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila minyororo, minyororo yote ya asili, minyororo ya asili iliyobeba vita, iliyoinua vita, iliyokufunga kwenye miguu, iliyokufunga kwenye mikono, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hiyo minyororo ikatike, minyororo ikatike, minyororo ikatike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Raba santa ya bakuri.
Ropokoshaka rapanda rapapapa. Ambie damu ya Yesu ya mwana kondoo iliyoshinda vita pale mbinguni, iambie leo itushindie vita dhidi ya hiyo miungu iliyoambatana na watesi wetu, iliyoambatana na watesi wetu. Iambie hiyo damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo itwayo kupambana, itwayo kufanya vita, inuke leo, inuke leo, inuke leo kwa sadaka hii na sadaka ya damu ya Yesu itusaidie kufanya vita na hiyo miungu iliyoinuliwa na hao waganga, wazee wa mila, watambikaji, walogaji. Baba, yambia damu ya mwana kondoo, ya mwana kondoo, ya mwana kondoo, fanya vita, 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 fanya vita na hao wachawi, hao waganga, hao walogaji wanaotutesa, wenye wivu, kwa damu ya mwana kondoo, walio ndani na walio nje, walio ndugu na wasio ndugu, unaowajua, usiowajua, mwambie damu ya mwana kondoo ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita dhidi ya miungu yao, dhidi ya miungu yao wanaoitumainia na kuitegemea, kwa damu ya Yesu.
Rimandira bako. Hey!
Rapakaramanda, rapakoramanda, rapakoramanda, katika jina la Yesu.
Kayanda tiki rimandikaya. Fire on the Holy Ghost. Fire on the Holy Ghost.
Amen, amen.
Amen.
Yesu yuko hapa. Amen. Tutasimama sasa tuombe kwa dakika chache sana. Amina. Amen. Niombe waombaji wangu, nendeni kwenye madhabahu pale, piga magoti pale, omba. Simama tafadhali. Wakati Mungu anateremka kupigana na miungu iliyokuwa imewashikilia wana wa Israeli, iliteremshwa damu ya Yesu ya Pasaka. Amen. Damu ya Yesu ya Pasaka. Hakikisha Pasaka unatamka ije juu ya hiyo miungu, ije juu ya hiyo miungu popote iliko. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Amen. Sema kwa damu ya Yesu nasafiri katika ulimwengu wa roho na damu ya Yesu ya Pasaka, naingia na damu ya Yesu ya Pasaka kwenye nyumba za miungu yao, madhabahu za miungu yao, nguvu ya miungu yao inayoinua vita kwenye maisha yao, kwa damu ya Yesu ya Pasaka ije juu ya madhabahu yao. Omba, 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 omba. Ita damu ya Yesu ya Pasaka itelemke, itelemke, itelemke kwa wingi juu ya nyumba zote za miungu yao, Juu ya madhabahu zote za miungu yao wanayoitumia kukuinulia vita kwenye maombi yako. Wamezuia kwa miaka mingi, wamekwamisha kwa miaka mingi. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka juu ya hiyo miungu, juu ya madhabahu zao, juu ya hao watu, juu ya elimu zao, juu ya uganga, juu ya miungu yote ya waganga. Omba, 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 omba. Omba, usinyamaze hata kama ananyamaza. Omba, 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 omba. Damu ya Yesu ya Pasaka tunaiadhimisha, tunaiadhimisha, tunaiinua, tunaiachilia, tunaiteremsha, tunaiweka. Puriandaramayandarabashaya. Damu ya Yesu ya Pasaka. Omba, omba, paza sauti, paza sauti, ongeza sauti. Damu ya Yesu ya Pasaka, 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 juu ya miungu yao, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote ya watu walioinuliwa na shetani na malango ya kuzimu kuitumikia vita ili wakutese, ili wakuue. Nabothi alikufa kwa sababu Yezebeli alikuwa na miungu yake nyuma yake. Riamandarabayanda, riamandarabayanda, handerebo, handerebo, handaramayanda, handirimosha, handirimosha, puria mandaraba, puria mandaraba, puria mandaraba, puria mandaraba, sikako, shetepa, pirianda, paitapa, handerebo, ki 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 ki, ti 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 ti. Orianda rabayanda, orinda, orianda, orianda baba, kurianda rabasaya. Damu ya Yesu ya Pasaka naitegemea, naiamini, ina nguvu, inaweza. Rimando, rimando, mando, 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 rimando, mando, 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 amandira manda rabakaya katika ulimwengu wa roho. Orientaramayanda, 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 orientaramayanda. Damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu ya Pasaka, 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 juu ya nyumba zote za miungu yao, juu ya madhabahu zote za miungu yao, juu ya nguvu zote za miungu yao, juu ya ibada zote za miungu yao, juu ya sadaka zote za miungu yao, juu ya viti vyote vya enzi vya miungu yao, juu ya maagano yote ya miungu yao, juu ya ibada zao, juu ya maneno yao, juu ya matamko yao, juu ya uwezo wao, juu ya mamlaka yao, juu ya ufalme wao. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka. Hiyo imeshuka, hiyo imeingia, hiyo imeteremka, hiyo imeteremka, hiyo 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 hiyo. Ria mandorobosa, kuria mayanda, kandarabo, shekerebo, shandaraba, pandarama, pandorobo, poriamanda, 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 poria, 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 poriamanda, poriamanda, po, po, painda raba, painda ma, painda poria, painda poria, painda poria, painda poria, painda poria, riandaramayanda, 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 korobo shantaramayanda. Omba, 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 omba. Dagoni alianguka, Dagoni alianguka, Dagoni alianguka, Dagoni alianguka, Dagoni alianguka. Miungu yao inaanguka, inaanguka leo, inaanguka kuanzia sasa, pale pale iliko, kule kule iliko, kuriandarabashaya, na ile ya ukoo kwa baba, kwa mama, ile miungu ya makabila tunayotoka, kabila la Wamachame, Wachaga wa Siha, Wachaga wa Machame, Wachaga wa Uru, Wachaga wa Marangu, kuriandarabashaya, hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo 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 hiyo, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka kwenye ukoo tunazotoka, familia tunazotoka, kwenye nyumba za miungu, kwenye vibanda vya miungu, kuria mandarabashaya, painda maindarabo, kuriandaraba, shenderebosa, kandaramanda, Wachaga wa Kibosho na miungu ya kwao, indaramayandarabasa, Wachaga wa Uru na miungu ya kwao, kuria mashantarabashaya, damu ya Yesu.
Ipite, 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 ipite na kuiangusha miungu, iangushe miungu, ianguke miungu, ianguke miungu. Kuria mayanda rabashaya. Oh Baba, karamanda rabako, karamanda rabako, karamanda rabako, karamanda rabako, orianda rabayanda, rapo shanta rabayande, keyanda ramandoro bosa, kurianda rabashaya, ramandoria, ramandoria, ramayando, roboyanda, rimayanda, laboyanda, kuria mayanda, kuria mayanda, kuria mayanda, korobo, ramanda rabako. Katika jina la Yesu. Nisikilize kidogo. Sikilize kidogo. Sikilize kidogo tena. Sikilizeni kidogo. Sikilizeni kidogo. Sikilizeni kidogo. Amen. Usiku niliingia hapa saa 8 za usiku. Tulisukumwa kuja kuomba. Na tukaomba sana. Baada ya muda nikaona wingu limeanzia kwenye mlango huu linatembea namna hii. Nikawa najaribu kuangalia kwa makini sana ni nini. Ghafla ghafla akatokea malaika wa vita mkubwa akasimama hapa mlangoni. Ameshika upanga mkono huu na mkono huu, panga kubwa zinazong'aa. Akasema nimekuja kuwasaidia vita wote wanaopita kwenye vita. Omba, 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 omba tena, omba tena. Kuria mayanda rabashanta rabasaya. Porita painda akira poshaya apandiri manda rabashaya. Omba, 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 omba. Tembea na huyo malaika wa vita. Tembea naye, tembea naye, ingia naye kwenye vita. Mwagiza aende, agiza aende, agiza aingie, agiza aingie, agiza aende. Kandara mandara mayanda, kandara mayanda rabakora, kayanda rabashaya, kayandoria ma ripa rapapa rapapa rapapa. Ametumwa kuwasaidia wote wanaopita kwenye vita. Iko kokokoko iki kikikikikikika. Pigana, pigana, pigana upande wao, pigana upande wetu, pigana kwenye kanisa, pigana kwenye ukoo, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, piga miungu yao, piga uganga wao, piga uchawi wao, piga ushirikina wao. Kuria mashanta akokorobosa kikirapa kikirapa apantia apanta apanto apantia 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 aparanta rabashaya kokorianda rabashaya. Omba, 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 omba. Aliniambia hataondoka, atakaa hapa mpaka umeshinda hiyo vita. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea. Hii sio semina ya kawaida. Haijawahi kutokea kwenye majira haya. Haujawahi kuomba kwa staili hii. Tembea naye, tembea naye. Tembea naye, tembea naye, tembea naye. Ndio, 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 ndio. Vita inapigwa, miungu inaanguka, miungu inadondoka, vita inaanguka. Rapa shata, rapa yanta, rapa yanta rabaka, apriata paindo, apriata paindo, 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 paindo rapa, prianta baba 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 baba, shekerenta rama, shianta pai, shianto maita, kikikikira papa, handima, handamai, robo, rababa, rababa, ramayanda, akoriesaya, akoriesaya, akoriesaya ndarabakaya, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, kazini kwako, kwenye hiyo ndoa, watoto wako, uzao wako, kazi yako, maisha yako, uzima wako, uhai wako, kuria mayanda rabashaya.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba tena, omba tena, sukuma tena.
Endelea kusukuma maombi. Omba, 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 omba. Sukuma maombi usichoke. Sukuma maombi usichoke. Risandarabakori andarabasika. Ikoropo korima yandarabakoria. Yekerema yandarabakori andira. Kariama yandorobokorianta. Rapopopopopopopo. Ropopopopopopo. Ropopopopopopo. Ribosi karamayanda. Inderema indarabakora. Ropokoria mayanda. Yendere mayandorobokorianta. Kariamayanda rabasika. Ikerebosika ramayanda. Oh! Oh! Robabo! Ribo! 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 Rabababa! Rabababa! Ribaba! Raba! Rababa! Ra! Ah! Arr! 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 Rakoporibayanda indere mandarabakora iatarabakoriandila indaramandorobokoriata rakapaya mandorobokoria ietele mandarabasaita itaramayandorobokoriandila kariamayandarabakoриanda indere mandarabakoriandarabakoria rakapaya ietele mandarabakoриandarabasaya ikaramayandoro.
Yes. Fire, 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 fire. Hao wachawi wapigwe, wapigwe. Fire, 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 fire. Naunguza maviungo, viungo vyao viteketee, viteketee kwa moto, viteketee kwa moto. Fire, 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 fire. Moto, moto, moto.
Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima Bwana. Pokea utukufu na heshima Jehova. Pokea utukufu na heshima Jehova. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Oh, rianda raba, korianda ramayanda, korianda rabasaya, korianda rabayanda, korianda rabasaka. Asante Jehova. Asante mfalme wa falme. Asante Bwana wa mabwana.